Uwepo wako Baba katika madhabahu haya Mungu, ukaonekana ili upenye kwa mioyo ya watu wako Mfalme, ukiwabariki na ukiwainua Mfalme, ukiwasaidia mahali Mfalme wamefinyika kimaisha, na neno lako Mfalme likawe msaada katika maisha yao, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu twaomba na kuamini. Naomba niita Mwaniki na mimi namuita Mugoi. In that class of 1994, we was calling each by his father. Na amenena, amesema, sina ya kuongezea. When we met, I could able to recognize her, na nikawa nazungumza na yeye, na tulipokuwa tukiongea, kunaye mambo aliniambia since that time amepitia haya na yale, na nikafurahishwa na testimony ya kuniambia kuna msichana wake ambaye amependa Mungu sana, na nikamwambia ningetaka kumeet huyo msichana na ningetaka kumuona. Nilipomwambia mengi ya ile itakayofanyika kama kumtabiria, all that report alipelekea that daughter, na huyo daughter akawa very excited, very excited. This morning alikuwa akinishuhudia kwamba alitamani na akasema akatamani sana kuja kuona huyo classmate. So alipotamani sana nadhani alisahau kuomba, ndio shetani akamzuilia kufika mahali hapa siku ya leo. Na hiyo sio jambo la kufurahia, bali jambo la kumtukuza Mwenyezi Mungu. Naye alipofikishiwa hili, naye alianza kutabiri kuhusu familia yao. Hiyo ndio kitu nimefurahia asubuhi ya leo. So it was connected between what I say when we meet and what the girl respond when you know there's a person somewhere. Maybe amebarikiwa kulingana na vile aliona, na Mungu azidi kutukuzwa. Bwana Yesu asifiwe. Nao moja kwa moja tuingie katika neno la Bwana. Our message today is crossing restriction area. Ujumbe wa leo utusaidie kujua ya kwamba maeneo tuliyokatazwa, maeneo familia haikuweza kufika, leo kupitia ujumbe hayo maeneo tutayavuka na tuwe watu waliobadilika. Mtu aseme amen. Tukianza katika in the book of Jeremiah chapter 22 and verse 29 30, the Bible says, when kwa hapa tutakuwa tunasoma wote, that's why ningetaka nilete maana ya kwa nini tunaweka kitu kwa screen hapa, ni ili kila mtu aweze kusoma, tusiwe na mtu mmoja wa kusoma. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tukienda kusoma tutasoma wote wapi? Hapa. Naomba uweke katika King James Version please. Put it in King James. It was time that Mungu alikuwa amekasirika na Israeli kupitia uongozi uliyekuwa ukiendelea vibaya, na pale nyuma akawa anatoa onyo kupitia mtumishi wake Yeremia, na ile onyo aliyekuwa akitoa Jeremiah, Joakim, the son of Joakim, hakuweza kusikia ile maonyo. Kwa hivyo aliendelea na uovu wake, na ndio maana pale inamalizia kwa kusema O earth, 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 hear the word of God. Itakama time ambayo uko katika shida, ama unaweza kuwa unapitia kitu ambacho ni kigumu katika maisha. Haya maombi iliyomba na mtu aliona kwisha imeisha, akalilia mchanga umkubali, lakini mchanga ulikuwa umemkataa, na vile ulikuwa umemkataa, Mungu alikuwa amenena mabaya kwa familia yote, akasema na mtakuwa kwa uhamisho, mtapelekwa kwa nchi nyingine, na hiyo nchi nyingine utapoteza watoto wako wote. Kwa hivyo kama ni utawala uliokuwa wa Daudi baba yako, babu ya baba yako, hautaendelea sababu wewe umekuwa muasi. That what happened. So he was to cry but very late. He was to cry but very late. Akaambiwa utaenda kwa uhamisho ukateswe, na kule utateswa hata watoto wako wataangamia huko. All your family lineage itaishia huko. So he could cry, oh, earth, earth, earth. Can I hear from you? Oh, hear the word of God. Hear the word of God. So on my message today, I want also to make you know that mchanga uko na masikio, na leo kama utaweza kunenea mchanga, maisha yako yatabadilika. Nataka ni find out kwa nini mchanga uko na laana. Kwa njia gani mchanga ukapata laana? Kwa njia gani mchanga ukawa unakataa watu? Yoyote unaona ni amefail katika maisha, ni mchanga uliyemkataa. Na siku ya leo kwa ujumbe tutaweza kuona mchanga unanenewa kwa nini. Go with me in the book of Genesis chapter 3 and verses 17. Hapa ni mahali Mungu baada ya uasi uliofanyika akamwita nyoka, akamwita Adam, akamwita Eve. Na mahali pale ndio tunaona Mungu akiachilia laana ya mchanga. Kwa mchanga utachoka. Praise God. Very fast in the Bible, hakuna mahali pengine ukurasa mwingine umeandikwa naye Mungu akalaani mchanga. Kwa hivyo na wewe umekanyaga mchanga ambaye Mungu alilaani. So to my point ni kwamba ujielewe vile utakavyokaa katika mchanga ambaye Mungu aliweza kunena hayo maneno iko mahali pale. The Bible says that the earth was cursed. The earth was cursed. And Adam aliambiwa, by sweat you shall eat. And that page was closed. Coming to Genesis chapter 4 verse 3. It was also the very first time tunaona now the repercussions of the curse of the ground. Where we know that an Abel was a farmer, no, Abel was a shepherd and Cain was a farmer. A farmer ni lazima aende kwa mchanga, na akienda kwa mchanga ni lazima alime, na mchanga aliyekuwa akilima iko na laana ambaye Bwana alinena. Praise God. And that's why by that time, maana laana haikuwa imeondolewa, hata leo laana haijaondolewa, it is still there. Praise God. In the book of Revelation chapter 22 and verse 3, the Bible says, can I have that revelation, reference? And there shall be no more curse. Kule hakutakuwa na laana. Katika wasomi, ukisikia and there shall be no more curse, huko ni kule mbinguni. Ni kumaanisha hapa usiku na mchana, usiku na mchana. Unless you understand the message of today, you shall suffer that. Hapa tunapitia hiyo kila siku. Praise God.
Na hiyo ndiyo inanipelekea ambacho kiliendelea wakati fulani in the book of Numbers chapter 7, when Moses complete setting the altar of the Lord. Alipomaliza madhabahu ya Bwana, watu katika Israeli wote walikuja kutoa sadaka. Na walipokuja kutoa sadaka, kila mtu na siku yake na familia yake na kiongozi wa hiyo familia. For the 12 days they come before the Lord, family after a family. They give the offering. Praise God. And there wakamaliza vizuri sana. Walipomaliza vizuri sana, the same book of Numbers, the same book of, ndio kunatokea mamaini ya watu katika Moabu. They see the people are so blessed. The people wamekuwa wakinawiri sana. Mambo yao yamekuwa yakiendelea vizuri. Na hata leo kuna watu wameona ya kwamba mambo yako inaendelea vizuri sababu wako na macho. Kuna watu wameona kwamba umewapita sababu wako na macho. Now a time of Balaam, that is Numbers 22 and verse 6. Nataka kuwaonyesha sasa ya kwanza Mungu akanena. Sasa tunaona binadamu ananena. Kwa nini binadamu ananena? Perhaps hiyo ni mawazo, nikifanya hiki nitaweza kumshinda yule. Perhaps nikifanya hiki nitaweza kumuovercome yule. Kwa hivyo wazee wa kijiji wakaungana pamoja na wakawa na plan, na ile plan walikuwa nayo ilikuwa tutafute kitu tupelekee Balaamu atulaania watu wasiendelee. Na wakafanikiwa kusanya na kukua na hiyo mpango, ambapo walienda kwa Balaamu wakamwambia kuja utulaania watu. My point is not there. My point ni kwamba nao walichukua ujira mikononi mwao. Walipochukua ujira mikononi mwao, maandiko inasema ya kwamba na wakafika kwa Balaamu wakiwa na ujumbe kwanza, kuja utulaanie wale watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni hatari sana wakati mtu, wakati kikundi, wakati watu wanaweza panga na wafikie azma yao ya kukuangamisha. Without your aware, wameenda kwa Balaamu. Without aware, wameenda kwa huyo mzee wa kijiji ambaye amejulikana katika kulaani wengine, katika ushirikina. Na walipofika mahali pale kukawa na mazungumzo, na hayo mazungumzo yalikuwa mema sababu walikuwa na kitu mikononi mwao. Kwa hivyo Balaamu akafurahi sababu ya sadaka ama zawadi iliyotungwa kupelekewa yeye. Ikawa kwamba ninasema ya kwamba always a problem known is a problem solved. Ukijua leo shida, umetoka kwa ile shida. Shida ni kwamba wengine wanakataa kujua ukweli, wengine wanakataa ukweli. Ezekiel chapter 4 and verse 6. My people, hayo tutasoma pamoja, inatuhusu wote, even me. My people lost because of lack of wisdom. Where do we find the wisdom? It is your Sema tutakuwa tunasoma pamoja. I wish we are in Hosea 4:6. You must move well with me. Hosea 4:6. My people are destroyed lack of knowledge. Because they have rejected knowledge, I will also reject thee. That thou shalt be no priest to me, seeing thou hast forgotten the law of the Lord, I will also forget thy children. Mukisahau Mungu, naye Mungu atawasahau. Na sio tu hivyo, hata kizazi chenu kitasahaulika. So you are there to seek for knowledge. You are there to be where the good people are. Kama sio hivyo, God said with his own mouth, he will forget you. Praise God. Nirudi pale nyuma. Nirudi hapo nyuma. In that time of Joshua, the Bible says, and the men of the village, that is Joshua chapter, that is 2 Kings 2:19, where the Bible says, and the men go to Elisha. The men go to Elisha, and this is how they say to him, as you can see, the area is so good. The people are so nice. But there's something wrong in this village. Hata mimi, hata yeyote akiangalia, maybe anaona kila mtu ako sawa, lakini kuna shida mahali. Nao walipotambua shida ya kijiji chao, Elisha akawasaidia. And Elisha helped them. Na hapo tulikuwa sema the problem no is the problem solved. Shida ikishajulikana imeisha hiyo. Always when people go to the hospital, they say what they feel from their body, and when the doctor know the source of the sickness, they give the appropriate medicine ya kuponya yule. So today it is my prayer that let your problem solved, because we are in a good hands. In this way, the Bible says, and the priest shall write all the curses in their book, in his book, and brought them out of the bitter water. That is number 5:23. Hiyo shida zako utakapostaja kwa kuhani tuliye naye hapa, maandiko inatuambia ya kwamba nazo ataziandika, na akiziandika atazirarua, na itakuwa imeisha. We have a solution. Hiyo maji unasikia ni damu ya mwana Yesu. Kuombea utajiombea, lakini kuna nafasi ya kuhani, na hiyo nafasi ya kuhani ikuwe ndani yako katika maisha yako. Whatever you are doing, wacha kuhani au anajua na mtu so and so ni nini anachopitia, ni kitu gani hiki nitawakilisha mbele ya madhabahu ya Bwana. Problem knows, problem solved. Joshua now sits in verse 26. Kwa nini naleta hayo maandiko? Ni sababu kuna watu nitaongelea siku ya leo ya kwamba wanasema hakuna laana. Ningetaka tusikize ujumbe hapa na kisha ujue uko pande gani ya kusema hakuna laana ama kuamini kunayo, lakini kuna suluhisho. 26, the Bible says, and Joshua adjured them at the time, saying, Cursed be the man before the Lord that will rise up and Imeisha hivyo. Wewe ukitaka kufuata story yote, go to the Bible, maana we have the reference. Baada ya kuzunguka kila siku mara moja, siku ya saba maandiko inasema na wao wakaamuka before the day come. Hiyo ilikuwa uchungu, na wakazunguka. Kwa kumalizia ile, Joshua aliangalia akasema, na inawezekana kuna mtu atakuja afikirie kuweka ukuta kama huu, inazuilia. Leo tunasema ya kwamba kuna ukuta zimewekwa na zimebomolewa kupitia kuhani wa nyumba hii. Kuna kuta zimezuilia watu kwenda ng'ambo, kuna maukuta yamezuilia watu, leo inabomoka katika jina la Yesu Kristo. It came a man after around 7 years back. Joshua alikufa, vizazi vikakufa, ni kama kizazi cha saba. Tunapata a man called Hiel. This Hiel, Mbethel, kama aliamini hakuna laana, na maybe kwa kuona kwake akaona hii imekaa sana, kwa hivyo imeisha. Laana haishi ni kuondolewa, inaondolewa. Laana haishi ni kuondolewa, inaondolewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nafikiria hata mimi niliona hiyo miaka ni mingi, 700 iko bado pale pale. Bishop, hiyo miaka ni mingi sana ya laana kwa imetoka, but this is still there. Walipojaribu kuwekelea foundation mawe ya kwanza, first akaenda. Hayo ni kawaida, alibia alikuwa nini nini nini. Alipowekelea mawe ya mwisho, first ndio sasa wakakumbuka kulikuwa laana ya Joshua, the holy curse. Praise God. So tukisema about defining the curse and that curse of Joshua, the destruction of Jericho was seen as a judgment against the city wickedness by pronouncing a curse on anyone who will rebuild. Joshua emphasized the seriousness of God's judgment and the consequences of opposing his will. Kwa hivyo ile alifanya hivyo, hayo maneno yalinenwa ni mwisho. So here akawa wa to serve the judgment of the Lord because of opposing. Number two, warning against the rebuilding, the curses act as an action, as a caution against the future attempt to restore Jericho. It underscored the idea that Jericho fall was part of God's plan and rebuild it and redirect. Challenge to that plan. Number three, foreshowing the historical, the curse is often linked to greater events in the Bible. Ukipata in the first book of Kings 16:34, where it mentioned that a man named Hiel rebuilt Jericho at the greatest personal cost, losing his son in the process, which some of interpret as a direct fulfillment of the curse of Joshua, highlighting the importance of obedience to God and serve as solemn reminder of the repercussions of the disregarding of the commandments. Hiyo page tumemaliza. If you have a here in the house, that is your message. Now let's come to the book of Luke chapter 15, verse 8, 9 and 10. Kwa haraka ninataka nilete utangulizi wa the parables. These parables, it come across when the sinner revisited Jesus. Wenye dhambi walipomtembelea Yesu, hawakuwa na nia ya kubadilika, maana walianza kunong'onezeana. They murmur, this man is eating with sinners, and they are the sinners come where the righteous they are. Ni waovu wamekuja mahali watakatifu hapo, na hakika hawataki kuwa kama wale waokovu. So kukawa na hiyo murmuring, na Yesu alipowasikiza akaleta mifano aina tatu, na hii mifano ilikuwa inalenga wao kwa vile wamepotea. One, the lost sheep. Pili, the lost coin. Three, the prodigal son akiwa the lost. Sina muda wa kuongea yote, niruhusu tu nisimamie hiyo 8, 9 and 10 ambapo inaongea kuhusu the church. Wherever you across the world, woman in the Bible, that woman stands for the church. Because through the woman, generation continue, continue, continue. So huyu Yesu akawa na uchungu kwa kuona watu waliepotea, na akatoa mfano. Suppose a woman having 10 pieces of silver. So silver inahesabiwa kama mshirika ama mwamini katika dhehebu fulani, mtu fulani aliye na imani ya mbinguni. Suppose amepotea, the woman ambaye the church. Na hapo ndio sisi tunafaa kuweka kuemphasize zaidi. Wakati mtu tumeona amepotea, tunafanyaga nini? Tunachukua majukumu kama haya, kumrejesha, kumnenea na kumwombea zaidi. Kwa hivyo nia yake Yesu katika hii parable ya the woman ni they are so valued people, but wamesahau, na vile wamesahau, kuna uwezekano watarejeshwa, sababu tunaona akiambia ya kwamba na the woman will sweep the house, will sweep the house. Kanisa litafagia mpaka mtu aokolewe kutoka kwa ile shida anayopitia. Mtu aseme amen. Kanisa litaofagia, lifagie, lichimbue kwenda maushirika mpaka tufikie roho iliyopotea. Na wewe unafanya kanisa lifagie kila siku, usifanye roho yako kuwa ngumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilisema in the number 7 kwamba kwa kule kutoa kwao, hii baramu hata kama angetoa nini haingefikia ile sadaka. Manake walitoa kwa kupenda na wakatoa, wakatoa, wakatoa. Na mimi ujumbe wangu kwa hili kanisa ni leo ni kanisa hili tunazidi kujenga. Usife moyo katika kutoa kwako. Wachawi watakapokaa chini hawatakuona, sababu umetoa vile Biblia inavyosema. So kwa kutoa kwako you are protected. Kwa kutoa kwako hata wafanye nini hawana siri. Kila tukikuja kutoa huko mstari wa mbele, in the book of heaven it is written, you never lack, you never perish. So naimisha usitoe kwa kunung'unika. Walitoa na ikasahaulika kwa kufurahi, sababu hekalu imekamilika, na sababu walikuwa wengi na jamii zao ni nyingi, ingepangwa na ratiba ya family after a family. Praise God. So whatever you come to the house of the Lord, it is recorded katika hii njia, lakini suluhisho haikuwa imepatikana. Vile suluhisho haikuwa imepatikana, Mungu Samueli akaona ya kwamba na sasa hii imeombwa haitatimia, wacha nichukue sadaka ingine niende mbele za Bwana nikamulilie Bwana. Na maandiko inasema Bwana alisikia kilio chao. Kuna maombi ya kuomba na kufunga na inajibiwa, lakini kuna maombi ya pili, sadaka. Praise the name of the Lord. When we say the sons of darkness are wiser than the son of light, tunaona mtu mmoja alikuwa anaitwa Mesha in the book of 2 King 3 and 27. Wakati aliona vita vimekuwa kali, they are almost to lose the battle. Na hiyo pointi isikike kwako. Alipoona kwamba ako karibu kupoteza ile vita, akachukua mwanawe wa firstborn akamtoa kama sadaka, na ile alipotoa, wana wa Israeli walipoona hivyo, vita ikaisha hapo hapo. Kwa hivyo kuna vita itakuandama mpaka ujue hiyo siri. Hao ni watu wa duniani, they know when this thing go like this, better we lose one and we save the whole nation, the whole family. Other the king and his family and the other Moab wangekuliwa wote, but the one son aliokoa. Na huyo tunasema naye mwana kondoo amekuja ametuokoa sisi wote. Praise God. So you are saved. It's only that you don't know. Mtu aliyeangikwa kwa msalaba, all your sins are forgiven. Somebody to say amen. Somebody to say amen. Na sababu leo nasikia nyumba ya Bwana ikiwa imejaa utukufu wake. Sijui aliyepanga ratiba za nyimbo nimeguswa sana na nyimbo za leo. Naomba sote tuweze kusimama. Hiyo message na zile nyimbo zimeimbwa leo imeambatana. Na vile imeambatana, kuna mtu atakombolewa siku ya leo. Praise the name of the Lord. Kuna mtu siku ya leo maisha yake inaenda kuwekwa huru. Na ikiwekwa huru, inawekwa huru kabisa. Wacha ujulikane kwa mahali unatoka. Huyu ni mcha Mungu, huyu ni mtu ambaye anatembea na Bwana. No one like you, Jesus. You are the God who opened door no one can close. You are the God of everything, no one like you. Bishop karibu.
Naomba tusimame tukaweze omba. Biblia imetuambia vizuri, curses are there, hata kama tunasema hakuna, it is there. Naomba uinue moyo wako mbele za Bwana. Let us go before the Lord. Search your heart, search your life. This is what we call topical message. Mwambie Mungu akakurehemu siku ya leo. Mwambie Mungu akaingilie kati juu ya maisha yako. Mwambie Mungu ile neno umelisikia likaweze kuwa kama mvua inaposhuka katika ardhi, inanyunyiza ardhi mpaka ardhi inapokea maji, inaanza kutiririka. Neno la Mungu ni kama upanga ukatao kuwili. Neno la Mungu ni kama mvua. Hilo neno likashuka katika maisha yako, hilo neno likaweze kuvunja na kuangamiza yale yote yamekuwa katika maisha yako. Curses are there, whether you like it or not, it is there. Anza kuangalia maisha yako, anza kuomba, mwambie Mungu akaweze kukusaidia.
Na ukaanza kuvunja yale yote unaangalia katika maisha yako. Ingia hata katika maombi. Neno tumenenewa, neno tumelisikia. Now break those forces of the enemy. Angalia katika maisha yako, what are you really lacking? Ni nini unaangalia na nini haitendeki katika maisha yako? Na neno la Mungu limetuambia na kwamba aliyebarikiwa na Mungu hakuna wa kumlaani. Wana wa Israeli, Balaamu alijaribu kuwalaani, lakini kwa vile Mungu alikuwa ametangaza baraka katika Israeli, alijaribu mara saba katika milima, but nothing could happen because wale waliobarikiwa na Mungu hakuna wa kuwalaani. And if there is any kind of a curse in your life, it is for you to break it, it is for you to renounce it. If there is any witchcraft curse, if there is any spoken word upon your life, that is we call verbal curse, it is for you to break it in the mighty name of Jesus. Nataka useme haya maneno nyuma yangu: Bwana Yesu, na kuinulia maisha yangu, iwemo ndani ya maisha yangu kuna maneno yaliyozungumzwa juu ya maisha yangu, kuna laana iliyo katika familia yangu inaonizuia nisiendelee, nisifanikiwe. Ewe Bwana Yesu, ninaivunja katika jina la Yesu Kristo. Navunja madhabahu yake, navunja maagano yake katika jina la Yesu Kristo. Kama Bwana neno lako linavyosema, aliyebarikiwa na wewe hakuna wa kumlaani. Hiyo sasa ninaivunja na naomba kutoka katika laana ya aina yeyote, na ili Bwana nikaweze kuitwa mbarikiwa na wewe. Navunja kila maneno yaliyozungumzwa juu ya maisha yangu, navunja laana ya kifamilia katika jina lako Yesu Kristo. Navunja laana ya uchawi na uganga katika jina lako Yesu Kristo. Naomba hii yote ikavunjike na nikaanza kupokea baraka zako, nikaanza kuinuliwa. Kile kilikuwa kimekwama, biashara iliyokuwa imekwama, maisha iliyokuwa imekwama, nikaanza kupokea kutoka kwako kuanzia wakati huu katika jina lako Yesu Kristo. Naomba nikaweze kuishi maisha bila laana, maisha ya wokovu, maisha yanayotokana na wewe katika jina lako Yesu Kristo ninaomba na kuamini. Anza kukiri yale haungeweza katika maisha yako. Anza kumwambia Bwana akaweze ingilia kati katika maisha yako. Bwana akaweze kushuka, akaweze ingilia kati katika hiyo unayetazama. Mungu, ninavunja ufalme wote wa giza, navunja mamlaka yote, laana katika familia. Mungu, navunja katika jina lako Yesu Kristo. Madhabahu imeinuliwa kutoka kuzimu, imeinuliwa na wachawi na waganga. Sasa ninavunja katika jina Yesu Kristo. Madhabahu yameinuliwa kutoka katika familia, kama vile neno lako tumelisikia. Bwana, watu wako tunapotea kwa sababu ya kukosa hekima, na kwa vile tumekosa Bwana, hata watoto wetu wakaingia katika laana. Mungu, navunja kila nguvu za giza, mamlaka yote, ukuu wote wa giza katika jina lako Yesu Kristo. Na watangazia kanisa lako laana ikavunjike katika hao wamama, Katika hiyo familia, katika hao vijana, navunja kila nguvu za giza katika jina lako Yesu Kristo, na watangazia uhuru wao wanapotoka hapa Bwana, kupitia katika neno lako, wakaweze kuwa huru kweli kweli, sababu waliowekwa huru wanatangaziwa uhuru wao, wanaupokea uhuru wao katika jina lako Yesu Kristo. Bwana, natangaza kupitia katika damu ya agano, damu ya Yesu Kristo iliyomwagika msalabani, ninavunja ukuu wote wa giza, navunja ufalme wote wa giza, navunja laana ya kunenewa katika jina lako Yesu Kristo. Ninawatangazia uhuru wao, ninavunja magonjwa na maradhi katika jina Yesu Kristo. Navunja roho wa umaskini na ufukara, every stagnation spirit, I rebuke it in the mighty name of Jesus, and I loose your people from the powers of darkness, and I set them free according to your word in the mighty name of Jesus Christ of Nazareth. Every stagnation, every spirit of poverty, every spirit of lack, I rebuke in the mighty name of Jesus. And Lord, I set your people free, because the Bible says that the Son shall set you free, they shall be free and free indeed. Bwana, ukaweze kuwaweka huru kutokana na vifungo vyote vile wamefungwa navyo katika mawazo, katika akili, katika maisha, katika mikono, katika jina lako Yesu Kristo. Ninawatangazia uhuru wao kuanzia sasa Bwana, nawatangazia wakaweze kuwekwa huru, nawatangazia wakapokee uponyaji, wakapokee ukombozi wao katika jina lako Yesu Kristo. Kama ni Bwana atatuweka huru, tutakuwa huru kweli kweli. Bwana, kama vile neno lako limetuambia kwamba Yoshua akanena akasema kwamba Yeriko yule atakayeujenga ule mji tena, Bwana atapoteza mtoto wake wa kwanza, na atakayeweka jiwe la mwisho atapoteza mtoto wake wa mwisho. Baba, na hivyo ndivyo kuwa mpaka wakati ile laana iliyovunjwa. Sasa natangaza kuvunja laana katika watu wako katika jina lako Yesu Kristo. Ile laana iliyozungumziwa juu ya maisha yao kupitia kwa familia, kupitia kwa wazazi, Bwana naivunja katika jina lako Yesu Kristo. Bwana, nawatangazia uhuru wako na wakaweze kuwa huru kweli kweli. Naye aliyetunenea tunamwombea baraka zako, tunamwombea ufasaha wako, tunamwombea wema wako na fadhili zako, ili ukamwongezee. Katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba na kuamini.